Ni lazima tuhubiri ushirikiano, ni lazima wote tutambue ni Watanzania. Wote ni mama yetu ni Tanzania. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Hatuna wilaya nyingine zaidi ya Kiteto. Hatuna kata nyingine zaidi ya Njoro. Hatuna kijiji kingine zaidi ya Ndaleta. Ndaleta oye! Nyinyi ni wana Ndaleta na wana Ndaleta ni wamoja, bila kuangalia huyu ni wa kabila gani, bila kuangalia huyu ni wa rangi gani, wote ni Watanzania ambao Daktari Samia Suluhu Hassan alinielekeza nije kuwatumikia bila ubaguzi, niwatendee haki. Wakina mama hawa niwafikie, nitatue kero zao. Wakina baba hawa niwafikie, vijana hawa niwafikie. Ndiyo kazi yangu hiyo. Kwa hiyo kati ya walio wengi ndani ya kijiji hiki, wanapotokea wachache wakadhani wao ndo wako juu ya sheria, kwa taarifa yenu, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hata mimi mkuu wa wilaya siko juu ya sheria. Huo ndio ukweli. Na nimepewa kazi ya kuwaongoza wananchi hawa kwa kushirikiana nao kwa weledi mkubwa. Hata ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, inanielekeza nitende haya. Huo ndio ukweli. Sasa leo akija kiongozi, akaja rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa, akaja makamu wa rais, akaja mheshimiwa waziri mkuu, na mmemsikia moto unawaka. Akasema DC, watu wanaupigana hapa, wanadhuriwa hapa, uchukue hatua. Wewe hufai kuwa DC. Mnataka nifikie hatua hiyo? Mnataka hatua hiyo? Sasa kabla sijawajibishwa, ni lazima nianze kuwajibisha walioko chini yangu ili tuende sawa. Nataka mnielewe. Nikiongea ninamaanisha. Siongei kwa sababu ninaongea tu. Ninaongea kutoka moyoni. Na wale vijana wote waliotenda hayo wanafahamika. Labda niseme hivyo. Wanafahamika. Msipowatoa ushirikiano, na dili na nyinyi. Kwa sababu mtakuwa ni sehemu ya tatizo. Kwa sababu mtakuwa mnachagiza uvunjifu wa amani ndani ya kijiji hiki. Kijiji cha Ndaleta tumekuwa tukija mara nyingi hapa. Hapa ningetegemea ninakuja mnanihoji, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, katika ardhi hii, katika eneo hili ulifanyika mkutano mkubwa, ilikuja timu ya wizara kwa ajili ya migogoro. Jamani, majibu yetu lini? Hayo ndio ingekuwa ni maswali. Lakini leo sijaja kwa ajili ya hilo, ninakuja kwa ajili ya hili. Sasa ili tufanye kazi haya, ni lazima kwanza, huwezi kufanya maendeleo kama kuna mazingira hakuna amani nzuri. Uongo kweli? Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kutengeneza mazingira ya uvunjifu wa amani, ni lazima tushughulike nao kisheria ili turuhusu shughuli nyingine ziendelee katika wilaya yetu, wananchi waishi kwa amani, wafanye kazi zao katika maeneo haya.